Sababu sisi ni Wazigua
Ndio.
na wanafamilia wengi ni Wazigua. Zumbe ni neno la Kizigua, kwa maana ni jumbe mkuu.
Tukushukuru Zumbe Mkuu kwa maelezo mazuri kabisa kuhusu malengo. Kwa maana adui yetu mkubwa ni ulivyosema maradhi, ujinga na umaskini. Kwamba ukiweza kumuondoa ujinga, manake utakuwa na watu wa kuweza kuondoa maradhi. Kwa hiyo watu watakuwa na afya njema ya kuweza kukabiliana na kupambana na umaskini. Kwa hiyo Kabelwa's Family inaenda kupata mafanikio chanya yale ambayo yamekusudiwa. Tukushukuru kwa hilo. Lakini sasa toka imeanza mpaka sasa, kwa nafasi yako na vipimo vyako, tunakwenda sawa sawa au kuna changamoto na utatuzi wake ama msukumo wake ni vipi ama uboreshaji wake ukoje ili tuweze kufika pazuri zaidi na kwa haraka?
Nashukuru pia kwa swali hilo zuri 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 sana. Changamoto zipo nyingi, mafanikio pia yapo, lakini niseme kwamba fanikio kubwa la kwanza, kama mtakumbuka, mwaka jana shughuli hii haikufanyika, lakini kwa kutokufanyika naweza nikasema ni fanikio kwa mwaka huu, kwa maana kwamba limemgusa kwa kila mwanafamilia leo hii kwamba Kabelwa Day mwaka huu 2018 tule mapapai, tule chunga, tule bamia, lakini lazima ifanyike kulingana na hali tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo hilo ni fanikio. Kwa hivyo ukichukulia pengine Kabelwa Day ya mwaka 2016 au Kabelwa Day iliyofanyika 2015, zilikuwa Kabelwa Day ambazo zilikuwa kidogo zimeshiba kwa michango. Lakini mwaka huu kwa sababu kiuchumi watu wengi wameteteleka kwa namna moja ama nyingine, tulitegemea kwamba uwezekano wa kufanyika ulikuwa ni mdogo, lakini watu wanafamilia wakasema hapana, lazima ifanyike, lazima ifanyike. Kama hatuna kitu basi tutaangua mapapai yetu tutakula, lakini mjumuiko lazima uwepo. Kwa hiyo hilo naweza nikasema ni fanikio la namba moja, kwamba sasa wanafamilia wanaanza kuguswa na umoja wetu, wanafamilia wanaanza kuguswa na mjumuiko wetu. Hilo nawashukuru sana, na nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa bila kumung'unya maneno wenzetu waliopo Tanga, wenzetu waliopo Tanga na makususi waliopo Ngomeni, wakiongozwa na dada yetu mpendwa Changwa, wakiongozwa na katibu wetu Bwana Juma, wakiongozwa na dada yetu Aisha mwanzilishi wa umoja huu, lakini pia wakipata msukumo, wakipata moyo kutoka kwa kina kaka zetu Bwana Miraji na Bwana Muhimu na wote ambao wameshiriki Tanga. Tanga safari hii wametoa mchango ambao hatukutazamia katika miaka yote ya nyuma. Mwaka huu wamesema liwalo na liwe, lakini shughuli lazima ifanyike. Kwa hiyo tunawashukuru sana, nashukuru sana, na pia tuwashukuru wa Dar es Salaam kwa misukumo yao ambayo pia imetia hamasa kina Bwana Sadiki, kina Amina, kina Mboni, bila kumsahau mlezi wetu Bwana William Mganga. Hiyo ni upande wa mafanikio. Lakini upande wa changamoto kubwa, bado hatujafanikiwa kwa kiasi kikubwa kuhusu uendelezaji wa mfuko wetu wa maendeleo na Kabelwa. Wachangiaji wamekuwa wachache na moyo wa kuchangia bado unaendelea kupungua, na imefikia hatua hata kwenye kikao kilichopita cha kamati tukasema kwamba basi ikibidi huu mfuko tufanye nini? Tuuvunje. Lakini waliokuwa kwenye kikao kile wakasema hapana, mfuko uendelee, tuendelee kuhamasishana, tuendelee kuutiana moyo kusudi watu waone umuhimu wa mfuko huu. Lakini kuua ina maana tutakuwa tunarudi nyuma zaidi. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa. Changamoto nyingine kubwa ni hizo kwamba niseme tu kwamba familia inapenda sana kuwa pamoja, lakini uwezo wa kuwa pamoja unakuwa ni mdogo.
Economically, kiuchumi. Kwa hiyo hiyo nalo pengine linaturudisha nyuma, tunarudi miaka ya nyuma kuanza kumtegemea mmoja au wawili au watatu. Lakini pengine mfuko kama tungeimarisha toka 2015 mpaka leo, sasa hivi tungeweza kusema bwana Saidi, una biashara gani? Hebu chukua shilingi ngapi hapa uongezee biashara yako utaturudishia. Lakini hilo sasa hivi halifanyiki kwa sababu hatuna pesa. Sana sana unategemea ukamuombe Kabelwa kama Kabelwa Zumbe, Kabelwa Zumbe ana mikono kibao. Na binadamu yote, nachukua msemo wa Mzee Rajabu Sefu, anasema kwamba binadamu ukizaliwa una pande 16. Una pande 16. Kwa mama 8 na kwa baba 8. Na zote ni za kwako. Kwa hiyo ndio maana katika familia hizi hata ukijichomoza namna gani, na sana sana tunachokifanya ni kugawana umaskini. Wanaoingereza wanasema we are distributing our poverty. Tunagawana umaskini. Lakini huwezi ukawatosheleza. Kwa sababu ukiangalia hizi pande 8 za huku kwa mama peke yake, kila mmoja anakutegemea. Mama ana babake, ana mamake ambao ni ndugu zako pia. Mama ana mama yake na baba yake, wote ndugu zako. Anapokuja yule anakuja kwa maana kwamba anakuja ndugu yako wa kuzaliwa kabisa, huna jinsi, anakuja na matatizo yake. Ukienda kwa baba vivyo hivyo, kuna pande 18 ambazo zote pande 8 ambazo zote huwezi ukasema kwamba huyu ndugu wa mbali. Hapana, hakuna ndugu wa mbali katika mikondo hiyo. Kwa hiyo changamoto ni hiyo kubwa. Unaweza kukuta katika familia mnaanza kuangalia fulani na fulani, familia ya watu 500 mnaangalia watu 4 5, kwa kweli ni hatari. Kwa hiyo
Nikushukuru.
nitoe tu changamoto kwa vijana wetu ambao wanajitokeza. Sisi sasa hivi jua la magharibi ndio linaingia. Jua la magharibi linaingia. Kwa hiyo kina Mudi, kina Juma, kina Sadiki na kina Saidi, jamani, jahazi la kwenu, mgangamale. Mgangamale. Asante.
Jamani, tumeendelea kupata raha. Nadhani hata wewe ndugu yangu mtazamaji unaendelea kujifunza. Jamani, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tusikuogope changamoto. Changamoto ni fursa ya mafanikio, kwa sababu leo aliyegundua ngazi manake alikwama kufika sehemu fulani. Ukiona mtu aligundua sabuni kwa maana alichafuka. Kwa hiyo hizi changamoto kwamba zichukuliwe kama ni fursa, kama Zumbe mkuu alivyoshauri kwamba jamani, sasa jahazi hili, jukumu hili lirudi kwa vijana. Vijana muone thamani, muone umuhimu wa jambo hili, kutoka engo moja kwenda engo nyingine. Lakini pia kuna umuhimu kama vitu hivi havijasajiliwa vikasajiliwa vikafungua milango zaidi. Unajua tusitegemee tu ndani, lakini pia tunaweza tukafikiri nje ya boksi kwamba pengine ndani kuna wataalamu kama tulivyosema, tumewaendeleza, wanaweza wakaandika proposal kadha wa kadha zinazoelezea nini kinaweza kikafanyika, ama watu gani, ama mwanafamilia yupi na yupi wanaweza kufanya nini, lakini hawana namna ya kufikia katika engo nyingine. Lakini yote kwa yote, kwanza tukupongeze sana mpaka kufikia jambo hili kufanyika kwa level hii, na mpaka Director Mtamani kufika hapa, kwa kweli sisi tunazidi kukupongeza na kukuombea kila lililokuwa la heri. Labda nirudishe kwako kama una lolote, una shukrani, yani sasa ni nafasi yako hii, Zumbe mkuu, kuzungumza.
Nashukuru baada ya maswali mazito. Nashukuru sana. Sasa nitumie fursa hii basi kwa nia njema kabisa kuwapongeza wale wote ambao wameshiriki kuifanikisha Kabelwa Day ya mwaka 2018 hapa Ngomeni. Tunashukuru sana. Nitashindwa kuwataja mmoja mmoja, lakini kwa katika ujumuiko wake nishukuru kwa dhati kabisa kamati iliyopo Tanga kwa kufanya kazi usiku na mchana bila kuchoka kuhakikisha kwamba wageni wao wanapokelewa vizuri katika mji huu. Lakini pia niwashukuru watu wa Dar es Salaam, kamati ya Dar es Salaam kwa mchango wao mkubwa waliofanya nao kwa namna moja ama nyingine kufanikisha shughuli hii mpaka kuja hapa. Nitoe shukrani za dhati na za kipekee Kwa Bwana Sadiki kwa jitihada zake pia kubwa ambazo kwa namna moja ama nyingine zimefanikisha uwepo wa shule yetu hii. Nirudie tena kama alivyozungumza mtangazaji hapa kwamba aliyegundua ngazi ni kwamba alishindwa kwenda mbele. Nimelipenda sana hilo. Aliyegundua ndege ni kwamba alishindwa kuvuka bahari. Kaona nitafikaje Zanzibar? Akapata mawazo, akagundua ndege akafika kule. Kwa hiyo na sisi narudia tena kama alivyosema kwamba changamoto zetu hizi zitupe nafasi ya kujiboresha zaidi. Siku zote tuwe na mawazo chanya, tusiwe na mawazo hasi. Tujaribu kuchangia kufanikisha, tusijaribu kukosoa kwa namna ya kufifishana nguvu. Tuangalie mema zaidi kuliko kuangalia mabaya. Mabaya tuyachukulie kwamba yatatusaidia kujirekebisha, lakini yasiwe ndio sababu ya kutufanya tuhitilafiane. Siku zote penye umoja pana nguvu, na penye umoja hakuna litakaloharibika. Na nitoe changamoto pia. Bahati njema sote ni wazazi, vijukuu tunaviona, watoto tunawaona. Kila mmoja wetu aliyesaidia kuleta kiumbe duniani ajue kwamba ana wajibu wa kukiendeleza kiumbe hicho alichokileta duniani. Na njia kubwa ya kukiendeleza ni kuhakikisha kwamba kinapata mahitaji ya msingi ya dunia hii, ikiwemo elimu, ikiwemo na afya. Haya ndio mambo makubwa. Kama sote kina Kabelwa tukiwa na vision hiyo, tukiwa na mtazamo huo kwamba watoto wetu wasome, na imani sio sisi, lakini wajukuu zetu wanaweza kukaa mahali ambapo na wao wakaongea lugha moja na waliopo Kilimanjaro, wanaweza kukaa wakaongea lugha moja waliopo Mbeya.
Tukushukuru jamani, Zumbe Mkuu amesisitiza elimu. Kusema ukweli, ndugu yangu mtazamaji wa Director Mtamani TV, huu ni ulimwengu wa taarifa na maarifa. Mwenye taarifa nyingi na maarifa mengi ndio anakwenda kupata matokeo chanya. Ametoa wito kwa wana Kabelwa Family kwamba tuweke mkazo kuhakikisha kwamba tunaendeleza, tunawapa elimu watoto wetu kwa jitihada kubwa kabisa. Hata wewe ndugu mtazamaji unayetutazama, elimu ni jambo la msingi. Elimu ni jambo la msingi kwa sababu maarifa, elimu ndiyo injini ya mafanikio. Ndiyo injini ya mafanikio duniani kote. Ni mimi ndugu yako naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV. Bye bye.